Wamechoka sana. Kuna malaya mwingine amemtafuta si barabara ya wapi. Huyo malaya hata kama kikutana katwa kichwa. Mimi simjui. I don't know the malaya ne. So, ambacho naweza nikasema kwamba hata kama mnatafuta kiki kupitia mimi Rachel Dangwa, mnatafuta umaarufu kupitia mimi Rachel Dangwa, jamani muangalie na mtu mwenye. Mimi ni mtu ambaye siteteleki. Siteteleshwi na malaya wachafu, malaya kunuka, sio ametombwa na kufirwa huko kuma za kuanuka, alafu naingia mtandaoni wanasema kwamba sio nini. No, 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 no. Samia malaya kunuka nina wewe. Malaya kunuka Samia kumara mamako nina wewe. Uliwatuma wale malaya wenzi wa kunuka wale. Malaya wabovu wa kunuka wale. Wanajiita mama tilie mavi kunuka wale. Kwa wanaweka vyombo chini, vyombo vikojolewa kwenye mavi ya kunuka, alafu eti wanajiita mama tilie mavi kunuka. No, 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 no. Msinifananishe. Don't compare with me, Rachel. Sasa nasikia kuna changdua tena mwingine amemtafuta. Malaya mwingine. Kaja tena na drama hizo zote Rachel Dangwa. Jamani, kaka. Jamani, nyota yangu mimi ni lion. Ni simba. Kwa hiyo mtatafuta tafuta njia, mnatafuta kiki, endelee kutafuta kiki kuhusu mimi. Mambo yenu yaendelee kwenda. Na huyo msenge baridi naye anasaidia kutafuta kiki, aendelee kupata pesa kupitia kina Sumai, vi 200, vi 300 vya kula. Sawa, hapa hizo kupata 500, 200, 300. Azidi kunifuatilia. Mtafute na watu wengine wengi sana wasema wananijua sana mimi Rachel Dangwa. Jamani, mimi nimezaliwa as mimi Rachel D. Kwa hiyo sitaki kuchafuliwa chafuliwa. Na hata kama mnataka kuongea kuhusu mimi, mtafute na vitu vya kuongea jamani. Mwambie Rachel Dangwa she beautiful, anapigania taifa. Mimi napigania taifa la watu milioni zaidi ya 60. Kwa hiyo hivyo vyeo vyenu vya mavi mavi, mimi ni rais mavi ya kunuka. Wewe rais umechaguliwa na nani? Wewe mara mbovu Samia umechaguliwa na nani? Paul Makonda msenge baridi umechaguliwa na nani? Kikwete msenge baridi asiye dinda mpaka mapumbe amefinyika. Wewe umeshakuwa ni mstaafu. Umekuwa katika urais, umekula nchi, umeitafuna, umeua, umeacha wajane kibao. Mpaka leo bado unaacha wajane. Alafu mnakuja mnatafuta tafuta kiki kuhusu mimi jamani, kaka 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 please. Msiende hivyo, msinifanye hivyo. Lakini mimi ni Rachel Dangwa. Nipo huaga siteteleki. Nyuma nina watu zaidi ya milioni 60. Sawa? Nyuma nina watu zaidi ya milioni 60 ambao nawatetea mimi wa Tanganyika. Kwa hiyo nyie mnayomtetea Samia kwa ajili ya 200, 300, 400, 500, sio mimi. Sawa? Mnakuja mnadanganya wanalipwa diaspora, si vitu gani jamani? Basi kama unaona rais na wewe nenda ukalipwe. Nimesema inawakojoza. Wamekimbilia kule kwa Puti kunyonya mbona mapumbu kuda deki. Marekani kiboko. Umeona yule alijifanya kwamba sijui ni rais mavi wa kunuka. Akajifanya mbabe kwa wananchi. Walifika walimnyanyua kama vile shetani. Sasa ili shetani lisamia, liuaji, litekaji na liabduli, lisumai na haya machoko wenzie inayopewa 2000 3000 itanyoka mbona? Itanyoka. Wameenda na kuambia wanalia puti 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 baba baba, wana lamba lamba mkundi lamba rrrr. Wamewalishia mdomoni rrrr, wanakunywa. Oh, sawa sawa, ni tamu, ni mavi matamu sawa, yananuka hapana. Hadi mavi ya puti wanakula. Samia, umekula mpaka mavi ya puti kwa mara mamako, mara mchafu mamako. Una mbele wala nyuma shetani wewe, una hata mbele na nyuma. Ibilisi wewe, una swaga kwa mamako. Mara mle kinembe kilichokutepeta, cheki toto shape. Rachel Dangwa kwa mamake kiboko yenu. Na bado nawapelekesha, mbona mtahaha? Bado amjahaha. Yaani mtazunguka Tanzania nzima rrrr, kwa ajili yangu. Rrrr. Mimi ndo kiboko bwana, sikwambie mtu. Unaona wanapohaha? Hii ndio kiboko ya serikali ya wanaharamu. Nawaambieni ukweli. Mtake mstake, Ikulu lazima mtoke. Yaani mtake msitake, Watanganyika, wekeni vi 200 vyenu vi 300. Ikulu hawakuma, lazima watoke. Niliwaambia makazi ya Samia kashaomba Dubai. Mmeona amekimbilia Russia. Anaona Dubai pale wana vyombo vya kumlinda. Kaunda kidogo Russia. Wewe unachezea na Russia. Yeye unakimbia Russia. Mimi marafiki zangu baadhi hapa ni wa Russia. Wamecheka, wanakuambia yule tu analangaliwa hivi kama takataka wa Russia, hakuna chochote. Wewe fikiria mtu miaka yote hiyo 60 na kitu kama miaka 62. Sijui 62, sijui kama atazaliwa mwaka gani. Ameamua kwenda kulamba matako ya Puti. Kumlamba mapumbu yote matako, kulamba kunyewa mdomoni. Samia kumara mamako.
Paul Makonda, kumara mamako zenu. Wewe Kikwete, kumara baba yako wewe Salima Kikwete. Wewe Liziwani, kumara mamako nani Sumai. Michezo na kiboya, niko hewani kwenye 18, mnanijua mnanisikia. Mziki wangu hauzimwi. Samia unanijua, mziki wangu hauzimwi kwa vyovyote, kwa lolote, kwa chochote. Kumara mamako zenu mbwa nyinyi. Na bado nina nyinyi na Tanzania lazima mkimbie mbwa nyinyi. Jamani, naombeni mwambie Chadema. Sumai asubuhi leo anapeleka sumu huko kwa nani? Gereza la Lissu. Hatujui anapeleka sumu ya design gani leo. Sumai, acha tabia zako Samia, kumamako zenu, acheni mambo yenu hayo. Wewe Paul Makonda, acheni masuala yenu hayo ya ajabu ajabu, acheni. Acheni kabisa. Anaenda kule kupeleka hiyo sumu kwa ajili gani? Jamani, kuna sumu ambayo Sumai anapeleka Segere nani? Kwenye gereza la Lissu. Kwa hiyo naombeni mpaze sauti jamani. Mumwacheni Lissu Samia, mna maana gani nyie mbwa? Mnamshikilia kivipi Lissu, yani kiaje? Free pole pole, mnamshikilia pole pole, yuko pale Kigamboni. Kambi za jeshi. Na mmemteka, mmemshikilia kivipi? Lissu mahakamani mnapeleka kificho ficho. Leo Sumai anapeleka sumu nani? Kwenye gereza la Lissu. Naombeni mumposti Sumai jamani, mumupe warning. Na Watanganyika mkimwona huyo muitieni mwizi, achomwe moto, afai kabisa msenge huyu. Ndugu zangu, nimeshatafutwa na kila ego hapa Japani. Wameshanitumia wauaji wa kila design hapa Japani. Abduli kwa Samia kashakuja karibia mara tatu hapa Japani kumtafuta Rachel Dangwa. Wameshanitafuta kwa kila engo, wameshindwa. Wamepanda Samia mkundu umemsimama, matakwa na mnuka ya nini mpaka ameenda kwa puti kufirwa na kutombwa. Sasa ngojeni kwa mtacheka mfe. Nasikia kuna wao wanajitega mama tile wale wachafu wachafu. Wanatengeneza drama. Wanatengeneza drama siku tafuta mama sio vijijini. Mimi ndo mama Rachel Dangwa, mimi ndo mama Rachel Dangwa, mimi ndo lili. Jamani, jamani, mama zangu wako Marekani. Wako USA, Kambegi, era. Ambegi. Jamani, msitafute wa mama wenye funza zimewajaa miguuni, wananuka vinembe, wametongwa na kufirwa, hawana mbele wala nyuma, mkaniletea usoni. Ambegi, ambegi, ambegi. Kuna TV najua zitasimama. Najua ile TV ya mai ile ambao wale kina mama wale wa maraya, wale maraya wabovu wale. Wale malaya wabovu wale wanaita si mama ntilie mafi. Walinitukana, baadaye Samia akaenda kama kuwaonyesha kwamba mmemtukana Rachel Dangwa, ninashukuru akaenda kukutana nao. Sijui mimi ndio kiki mwenyewe mjini. Sasa nasikia mmetafuta kuna mkakuma mwingine. Wamemuongeza kwenye grupu. Kwamba wao wataenda watatafuta TV, si wataenda wataanza kuongea na yule mwanamke mbovu, si mara gani mchafu. Jamani, ambegi. Ambegi, ambegi, ambegi. Yanayoendelea mtandaoni mimi hayanihusu. Guys. Na huyo mnuka kuma aliyetombwa na kufirwa si akatupa bajalalani, simjui. Malaya mbovu Samia au wasagaji wenzio mnaosagana na kutombana siwajui. Kwa hiyo levo zangu msinitafutie mama mwanao mwafunza, miguu imesimama, vidole vimewatoka, si wanauma katapila mlo, msiniletee, siwajui. Hicho chote kutafuta kuninyamazisha mimi Rachel Dangwa, hapana jamani, hapana. Labda mngemfuata my mother ambaye yuko USA, mkasema Rachel tutamkata shingo ukisipokaa kimya. Ninge understand, oh my mom. Lakini hao mama nukakuma, oh mama matilie, wamejazana, mnaambizana, mnakuja kuna Rachel Dangwa. Jamani, mimi ndio kiki mwenyewe, kwa sababu peji zenu zenyewe zimebuma. Mmenifungia akaunti 126. I'm still there. Hamwamini. Kuna muuaji huyu hapa. Huyu naona itakuwa ni wa 10 na kitu ama wa 20 kumtuma Japani kwa ajili yangu, lakini wapi?
Sasa kuna mtu mmoja jana aliitwa mahali fulani,
Ngojeni. Ngojeni, ngojeni.
kwa kisingizio kwamba anatoa nani dili, anatoa dili, lakini kumbe ndo alikuwa anaenda anakamatwa hivyo.
Nini gani tena naongea? Sauti ya kaka Nuruvazi naona iko mtandaoni. Ngojeni, kuna muuaji huyu hapa. Kuna muuaji huyu hapa.
Huyu ndiye anategemea kuja Japani. Kwa ngoja niweke nani nitoe. Huyu ndiye ametumwa sasa hivi. Jaribu wewe bahati yako. Ngoja nionyeshe. Huyu msenge huyu. Huyu msenge baridi huyu ndiye anatumwa Japani kwa ajili kuja kunibamaza. Lakini nimemwambia nafika lini airport nimfuate. Yaani when utakuwa airport nikufuate msenge baridi. Huyu hapa anaitwa Fadhili Saga. Fadhili Saga msenge baridi usiye dina. Unafika lini Japani nikufuate? Wameshatuma watu na watu na watu na watu, mijusi na mijusi, takataka na takataka, basi bado. Kuna malaya wamemtafuta barabarani kwa sijui vichochoroni, amekuja sio anaongeaongea, lakini wapi? Mimi Rachel sinyamazishwi kisenge. Sinyamazishwi kisenge, nina timu nyuma zaidi ya watu karibia milioni 2, milioni 3 nyuma. Nina watu nyuma zaidi ya milioni 3. Yaani uje tu kwamba Rachel Dangwa bwana, tumetafuta kuna mkakuma barabarani, kuna mkambolo ametongwa na kufirwa, wanafirana, wanasagana na Samia, amekuja kukuongelea. Mimi huyo. Malaya Samia yule pale halali. Malaya wenu yule pale halali. Message zimekuja, kuna msenge kaandika kwamba hata huyo yeye post, mnamjua msenge baridi. Acha kumuongelea mama yetu. Kwa nini unamuongelea mama yetu? Usiache kumuongelea mama yetu wewe. Ndio mmetafuta mkakuma barabarani kule, mnakuja kuniambia kwamba nisiongelee mama yenu Samia. Muuaji, mtekaji, una akili kweli timamu wewe msenge? Zinakutosha kweli? Mwambie babako Alisa aliyekuwa anafirana na mamako akukojoa msenge baridi wewe. Watanganyika wamekufa zaidi ya ngapi? Nipo kwa ajili ya Watanzania milioni 60. Wale wa nyuma ndio nyie. Sio 60 na kitu. Wale wa nyuma ndio nyie, siko nyuma kwa ajili yenu. Mtu yote ambaye anamtetea Samia kwangu ni abadani. Ni adui yangu namba 1. Uwezi ukamtetea muuaji na baada na anakuja kutukana, never. Una akili timamu na matope. Wewe Abduli Samia Kikwete ndio mnadanganya na kina nani Paul Makonda kwamba mkifanya hivi, mimi huyu Rachel Dangwa, mimi huyu hivi, mnanijua, mnanisikia? Mmefunga akaunti 126 na bado mnatafuta drama. Mimi Rachel Dangwa, Samia mpaka nikukojoze na dole. Wewe unafirwa bwana, unafirwa na kutomba na una maukima amekupanda na kushuka. Sio kwangu mimi bwana. Hii namba nyingine uliza uambiwe. Nyota yangu ni Simba, ni Lion. Lion ndio kwenye jangwa, yani polini ndio mkubwa, ndio anatawala. Mimi ni tembo, mimi ni chui, mtaniambia nini? Vidampanyi. Mimi nashangaa mtu anakuja DM, oh, usimseme rais wetu, mama yetu. Wewe msenge wewe. Koma kama ulivyokoma kinembe cha mamako kaburini, msenge. Koma tena unikomu nikomazike kama ulivyokoma kinembe cha mamako kaburini. Na kutafuta vitu vya nani audio season nini mnaiti pia natuma mitandaoni wapi na wapi. Lazima bwana mtu ujivunie, lazima ujivutie sehemu nzuri. Mimi information hizo zote ananipa ni Samia Suluhu Hassan. Na ndio shoga yangu tunapigaga naye story. Ananimwagiaga, kwa nini asinimwagie? Samia huyo muuaji mtekaji. Ndiye ananipa information zote, anarukia hapo. Wanataka kumuua nani, wanataka kumteka nani? Ananirushia hapo. Kwa nini Samia asiniambie? Alafu anawachola hivi. Alafu nakuja tu fala moja mbwa mbwa takataka mavya kunuka. Unajua wewe chunga adabu yako ikuchunge msenge. Wewe kama umezoea kufirana na kina Abduli wa kina Sumai ambao anakujiza dole la matako huko kwenye peji yako ni furu kuwasifia. Chadema kwanza ndio chama namba 1 Tanganyika hiyo. Mimi chama changu, mimi sio Chadema, lakini chama changu kinaitwa Tanganyika 1. Unajua maana Tanganyika 1 ni choko? Muulize mamako Samia ambaye alitongwa na kafirana mpaka anafirana na kina Abduli, ambapo hawezi kufirana tena na babake mzazi. Maana umake yule mpaka mezana oli Abduli kazana nani? Ile Abduli samezana na nani? Na Kikwete. Na bado akina Paul Makonda watu wanatombwa, akina Mombo watu wanatombwa hapo kwa Samia.
Wakina Kufela wote wametombwa na bado hao wakina na wanataka kutomba hapo tena, maukimwi ndio amejaa hapo. We msenge nini wewe? Achana hii namba nyingine bwana. Hii namba hainyamaziki kiboya. Hainyamazishwi kiboya. Mimi kutumia milioni 100, milioni 50 kumpa mtu bwana information sio shida zangu. Sio shida zangu. Alafu mtu anakuja na funzo, unajua una wapi na wapi. Komeni. Tena mnikome kama vinembe vya mama zenu waliowakojoa na kuwanya. Kumara mamako zenu mbwa. Jamani, Yuda na muuaji utachagua nani? Yuda na muuaji utachagua nani? Straight away nenda kwa Yuda. Yaani straight away nenda kwa Yuda mwenzangu. Muuaji nikate shingo, muuaji aniue. Lo, hamna hata aibu. Yaani Yuda na muuaji. Samia ameua Watanganyika malaki kwa mamilioni na nazidi kuwa kila siku. Na Yuda mwenzangu, straight away kwa Yuda. Yaani hauniambii kitu kwa Yuda. Ah, bora uniambie mimi ni Yuda mali 10,000 kidogo, lakini muuaji unasogea na ua kila mtu mpaka watoto wake wa kuwazaa. Hufai, hufai, hufai maraya. Samia hufai hata kwa bunduki kumamako. Kwanza mnaposema kwamba eti Samia sijui umemwamini mtu, Samia kachaguliwa na nani? Amechaguliwa na nani ikulu yetu nyie mbwa? Huyo malaya amechaguliwa na nani? Koma mako zenu. Kachaguliwa na nani? Komeni kama mtu kama vinembe vya meno tena ikulu yetu mtoke wasenge. Ikulu ni ya Watanganyika na sio Wazanzibari. Tumekaa Watanganyika vizuri, hatujai kuuana, hatujai kuuana kabisa Watanganyika. Mmejiweka, alafu naye anayeongea kwa kwamba unajua umemwamini yule ni Mzanzibari. Yule ni Mzanzibari. Unataka nini? Hicho cheo upewe wewe babako, upewe mamako. Najua vyeo mnavitaka sana, cheo cha Nchimbi kinatakiwa anakitaka sana Makonda. Anakimuua John Pombe Magufuli, hilo ndio tatizo lenu. Kwa hiyo mtakimtaja tu mnakereketwa. Ndio maana hata kwenye misiba mfiki. Hao mnaowataja kina Yuda, mbona wanafika kwenye misiba? Mnamsema Nchimbi anafika kwenye misiba, anahutubia vizuri, anakaa vizuri. Nyie mbona kwenye misiba mnakimbia? Hamna la kusema kwa sababu nyie ndio mmemuua. Samia Suluhu Hassan umemuua John Pombe Magufuli. Wewe Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na nani Paul Makonda. Na ndio maana mnazunguka kutaka kumuua nani? Kutaka kumuua Nchimbi. Kila siku mnataka kumuua Nchimbi. Lakini Mungu amesimama naye. Na hiyo mnataka kusudi ajiuzuru, hajiuzuru mtu mara wasenge mbwaji. Hakuna Mtanganyika anayejiuzuru. Najua mna mishale mingi huku na huku, Paul Makonda nakuona, Samia nakuona, Paul Makonda nakuona, wewe Kikwete nakuona. Samia ndio usiseme. Mmeenda mpaka kwa dokta wake. Mimi sijawahi kucommunicate na Nchimbi wala kitu gani. Najikosha kwa sababu nampenda. Yaani nitaongea lolote kwa Nchimbi kwa sababu ninampenda, yuko real. Hakuna mtu ambaye haoni kwenye mtandao kama Nchimbi yuko real. Nitaanza kumuongelea. Ah, nitajikosha bana, ongea naye, na chat naye, na communicate naye, ni baba yangu. Yaani majina yote nitampa, why not? Why not? Kwa sababu ni mtu ambaye yuko real kwa taifa letu. Tutataje kumuongelea? Ah, nitasema jamani, napigana naye simu, naongea naye Instagram, na chat naye, nitaongea maneno yote kwa Nchimbi jamani, ninampenda huyu baba kufa. Ninampenda, nampenda, nampenda tena. Sasa basi, wenye visokora kwindo, mwenye mnaro kwindo, mtajiroga, mtajinyea, mtajikojolea, mtajinyea kwa ajili ya Nchimbi. Kwa ajili ya Nchimbi ndugu zangu nitawabamaza. Ninampenda kutoka hapa. Nchimbi hajawahi kutukosea taifa yetu. Samia umeua Watanganyika, maraya umeua Watanganyika. Jamani, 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 yule malaya mbovu yuko kwa Puti. Samia malaya mchafu yuko kwa Puti. Nasikia Puti atamtomba, atamfila, atamnyea, atamkojolea, atafanya kila kitu anachotaka yeye. Kumamako. Tatizo, acha mauaji malaya, acha uuaji. Nitakusema mpaka utoke Ikulu. Si umesema unakimbia Ikulu? Unakimbilia Dubai? Hapo Dubai ni karibu, tutakufuata. Kama ambavyo umetumia tu Japan na wameshinda kunibamaza, nitakufuata huko huko Dubai na nitakubamaza.
Siogopi dudu wala mende. Mimi Rachel Dangwa bwana natafuta kama shilingi ya Nyerere, hamjui? Natafutwa kila kona. Queen yuko wapi? Queen yuko wapi? Rachel D. Bwana kuwapeleka ni msebo msebo. Sinyamazishwi na mbwa wala takataka yoyote. Kwa mauaji yaliyofanywa na Samia Suluhu Hassan na kwa Makonda yanayofanywa kila siku akina Sumaye, hata Mungu wa mbingu na shuke, hakuna mbwa yoyote wala mavi yoyote wa kuninyamazisha mpaka mfufue watoto mliowazika na mpaka mauaji yaache. Siwaachi leo wala kesho. Kuwapa za uso ziko pale pale na kuwabamaza kuko pale pale. Mziki wangu mnaujua bwana, mziki wangu unachezwa, mziki wangu sio wa kitoto. Na ndio maana watoto wadogo wanazunguka kumtafuta Rachel Dangwa yuko wapi. Wale mamburulazi ma zero brain watatafuta kunitafuta sana. Mimi nipo nimejaa lele lele mwama mwama, niko Japan hapa Tokyo Kichijoji. Mna la kunifanya? Hello joto. Mna la kunifanya? Hamna la kunifanya. Hamna cha kunifanya chochote. Na hakuna mbwa. Nasema tena, hakuna maiti yoyote ya kuninyamazisha. Mpaka Samia uzime wewe kumara mama yako, na wewe Jakaya Mrisho Kikwete, wewe Paul Makonda, wewe Sumaye. Mmepanga kwenda kwenye mkutano wa Chadema kwenda kuwawekea sumu kwenye nani, kwenye hizo mic. Mmepanga kwenda na sumu za kuspray. Mkome kama mlivyokoma maziwa mama yenu na mama yenu kinembe kunuka Samia Suluhu Hassan. Kumara mama yenu mbwa.
Samia anakwenda kwake kwa Puti kunyonya govi lake, lakini mitutu iko pale pale. Ulaya wanampiga za uso hata ameenda kuomba msaada. Jamani, ukiona mtu akakimbia kuomba msaada, ujue ameshamfika, ni kupiga puani yako juu ya kichwa. Unaenda kulazwa kwenye vyoo, unaenda kutombeshwa na mbwa. Samia kweli? Samia unakutombwa na mbwa kweli jamani? Abdul kufirwa na mijusi jamani, kweli kwa ajili ya msaada. Oh mama mia, hata kama mngelia machozi ya damu bado kimeumana. Ulaya bado anakuambia hatukuelewi. Uwezi ukaua Watanganyika motherfucker, wewe mbwa mavi ya kunuka, uwezi ukaua Watanganyika ukakaa salama. Mbona utakimbia sana? Bado China. Nasikia China tena wanataka kumuita kumwambia jamani, tutakusaidia. Wanakusaidia wapi? Yaani sisi tuuawe, alafu aje kuambia wanakusaidia, wanakusaidia nini? Ndio kama hivyo amekwambia atakuficha, si ndio? Hafichwi mtu, watu ingie makaburi. Wale wale tu nani Marekani wanawabamaza. Ulaya yote imekukataa maraya, una mkosi wewe na mabwana zako wakina Abduli hao, wakina Sumaya hao, wakina Makonda hao, wakina Kikwete hao na machangudo wenzio wengine wengi. Umesikia? Na machangudo zako wengine wote wakina Angela Kizigha au mafia kunuka. Bado spana ziko pale pale. Sasa basi ukija mimi makombora yangu yako pale pale. Yaani makombora yangu yani ndio yanazidi kuongezeka. Hayapungui, ndio yanazidi kuongezeka bado. Wapenzi wangu, nikiwaambia wekeni visasamba vyenu vi 200 vi 300, na maanisha makombola yako pale pale. Watanzania wajua mimi ni OG. Sijai kuwatania, kuwadanganya wala kuwaletea za nini nini. Muona anapo haya kuhusu mimi na wanyoosha vibaya. Wameshatuma nguruwe kibao hapa, mbwa takataka kibao hapa. Mtafuteni lecho mtoe roho, mtafuteni lecho mtoe nini, mtafuteni lecho jamani, mumteke, mtafuteni lecho hata kama kunywa kinywaji. Mimi sio mtu wa kutoka toka ovyo. Hapana, litwa 24/7 jamani. Alafu mkalibamaze Japani. Hii ni Japani bwana. This is the first world. First world. Watu wako hapo Afrika wameshinda kuwabamanza. Mimi niko Japani, mtanianzia wapi? Mtaendelea kutapatapa kama matapishi ya mbwa hato. Mtaendelea kutapatapa. Tumeona mbwa, tumeona mjusi. Mimi niko lele lele mwamwa mwamwa jamani. Mibamazo ndo kwanza inaendelea.
Ndugu wa Tanganyika, mnanijua. Tanganyika kwanza. Mimi nyuma na napigania wananchi wa milioni zaidi ya 60. Nyuma wananchi zaidi ya milioni 60. Sasa wambwa vipi hawa? Kumana zenu mbwa takataka kabisa hawa. Yaani hapo Samia nikwambie umeakanyaga. Kwa Makonda umeakanyaga. Suma unachekelea? Ngoja ode mziki wangu, utalia kilio cha mbwa. Nakwambia utalia kilio cha mbwa ambacho utanyamazishwa. Abduli, Tanzania sema mkimbie. Samia ndio hivyo kashapanga kwenda Dubai. Simeenda kwa Puti, kakusalimia tukamkumbatia hivi na vimacho vyako. Liuaji wakubwa je kumamako zenu. Yaani mimi ni watu wauaji itakuwaje kwa mfano? Nyie wauaji kwa mamako zenu mbwa nyie.
Nchimbi ni Mtanganyika. Nchimbi ni Mtanganyika. Mtu katoka Zanzibar. Amekuja dakika moja bungeni, anakuja nafika anatukanwa na anatukana. Samia ndio kamtuma pamoja na Abdul. Na aliwaambia nitaongea hivi. Na wakamwambia go ahead. Pia yule speaker aliambiwa hakuna kumsimamisha. Kwa yale maneno singeweza kuongea maneno ya namna hii, mtu wa nani wa Tanganyika akaacha kusimamishwa. Na ndio maana kwenye bunge wameweka watu wao hawa wauaji wao. Yaani wanaongea wanavyotaka tu, wanaongea wanavyotaka, wanaongea wanavyotaka. Hii disrespect kwa Nchimbi haitakiwi. Watanganyika tupinge. Tupinge kabisa ukichaa. Watanganyika tuko milioni zaidi ya 60. Wazanzibari wako milioni 1. Hata milioni 1 si kama wanafika. Halafu anatoka kule kuja kutukana nani Mtanganyika bungeni. Nchimbi anapenda Watanganyika kutoka moyoni. Na hapendi mauaji na utekaji kabisa. Kwa nini anasema hivyo? Anaonekana na anaongea wazi. Anaongea wazi, anakuambia sitaki hata mambo ya vyama. Vyama kugombana gombana na vyama sio vitu vizuri. Chama kile kufanya nini? Chadema anafanya yao, wao wanafanya ya kwako. Yaani Sera anafanya ya kwao. Sijui ni DP anafanya vya kwao. Kuna tatizo hapo? Yaani mtu akiongea kidogo unabweka, unabwatuka, Samia unabwatuka, unabwatuka, unabwatuka kama mmekuja. Nyie Wazanzibari mkomanzike kabisa. Au Wazanzibari atakuwa kufukuzwa wote bungeni, mbwa wote takataka kabisa. Samia mwenyewe kula atoke kumara mama yake. Firauni kabisa. Yuda mamake aliyemtoa kumani msenge huyo mamake. Ana uyuda gani? Yaani kwa sababu nyewe mmemuua John Pombe Magufuli. Kuongea vile akasema na nani? Na message aliyomwachia mnamuita Yuda. Nyie wakenge weusi nyie mbwa kabisa. Mnamuitaje Yuda nyie fara nyie kumamako zenu? Wasenge. Eti Yuda nyoko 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 kumara mama kose. Taka taka weusi kabisa. Wewe msenge mwenye kichwa kama boga la kiangazi. Una jeuri ya kuja kumwambia Nchimbi tena kwenye bunge la Tanganyika, wewe sio Mtanganyika, msenge wewe. Kwanza nyewe ni wakimbizi Waarabu mliokimbia huko kwenye vita. Mmekuja huku mmepokelewa, mmefugwa hapo kama manguruwe mbwa nyie. Alafu nakuja kumtukana Nchimbi kwa mama kozeni. Mimi Nchimbi nampenda kwa sababu ya speech zake. Nchimbi je kunidoubt katika kuongea bwana, akusema oh yeah, nampenda. Nampenda. Mimi sio CCM na mimi sio Chadema. Mimi nishawaambia kabisa chama changu ni Tanganyika One na kinakuja. Na mimi ndio rais watakaye kugombea katika Tanganyika One. Mimi ndio rais ambaye nimechaguliwa.
Bovu amechoka sana. Kuna malaya mwingine amemtafuta si barabara ya wapi. Huyo malaya hata kama akikutana katwa kichwa. Mimi simjui. I don't know the malaya ne. So ambacho naweza nikasema kwamba hata kama mnatafuta kiki kupitia mimi Rachel Dangwa, mnatafuta umaarufu kupitia mimi Rachel Dangwa, jamani muangalie, muangalie na mtu mwenye. Mimi ni mtu ambaye siteteleki. Siteteleshwi na malaya wachafu, malaya kunuka, sio ametombwa na kufirwa huko kuma za kuanuka, alafu naingia mtandaoni wanasema kwamba sijui nini. No, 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 no. Samia malaya kunuka nina wewe. Malaya kunuka Samia kumara mamako nina wewe. Uliwatuma wale malaya wenzi wa kunuka wale. Malaya wabovu wa kunuka wale.
Wanajiita mama tilie mavi kunuka, walikuwa wanaweka vyombo chini, vyombo vikojolewa kwenye mavi ya kunuka, alafu eti wanajiita mama tilie mavi kunuka. No, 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 no. Usinifananishe, don't confuse me, Rachel. Sasa nasikia kuna changodoa tena mwingine umemtafuta. Malaya mwingine. Kaja tena na drama hizo za Rachel Dangwa. Jamani, kaka. Jamani, nyota yangu mimi ni lion. Ni simba. Kwa hiyo mtatafuta tafuta njia, mnatafuta kiki, endelee kutafuta kiki kuhusu mimi. Mambo yenu yaendelee kwenda. Na huyo msenge baridi naye usaidia kutafuta kiki, aendelee kupata pesa kupitia kina Sumai, vi 200, vi 300 vya kula. Sawa, hapa kupata 500, 200, 300. Azidi kunifuatilia. Mtafute na watu wengine wengi sana wasema wananijua sana mimi Rachel Dangwa. Jamani, mimi nimezaliwa as mimi Rachel D. Kwa hiyo sitaki kuchafuliwa chafuliwa. Na hata kama mnataka kuongea kuhusu mimi, mtafute na vitu vya kuongea jamani. Mwambie Rachel Dangwa she beautiful, anapigania taifa. Mimi napigania taifa la watu milioni zaidi ya 60. Kwa hiyo hivyo vyeo vyenu vya mavi mavi, mimi ni rais mavi ya kunuka. Wewe rais umechaguliwa na nani? Wewe mara mbovu Samia umechaguliwa na nani? Paul Makonda msenge baridi umechaguliwa na nani? Kikwete msenge baridi asiye dina mpaka mapumbe amefinyika. Wewe umeshakuwa ni mstaafu. Umekuwa katika urais, umekula nchi, umeitafuna, umeua, umeacha wajane kibao. Mpaka leo bado unaacha wajane. Alafu mnakuja mnatafuta tafuta kiki kuhusu mimi jamani, kaka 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 please. Msiende hivyo, msinifanye hivyo. Lakini mimi ni Rachel Dangwa. Nipo huaga siteteleki. Nyuma nina watu zaidi ya milioni 60. Sawa? Nyuma nina watu zaidi ya milioni 60 ambao nawatetea mimi wa Tanganyika. Kwa hiyo nyie mnayomtetea Samia kwa ajili ya 200, 300, 400, 500, sio mimi. Sawa? Mnakuja mnadanganya wanalipwa diaspora, si vitu gani jamani? Basi kama unaona rais na wewe nenda ukalipwe.
Kumuita nani Nchimbi vile vimeanza leo. Wameanza huko behind. Nimekuwa nikiwaambia kila siku. Kwa sababu vile anavyoongea kuhusu Watanganyika, anasema mambo ya kuuana, anasema sitaki mimi mambo ya vyama kugombana gombana, wakana muita Yuda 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 Yuda, sio kitu gani chini chini. Sasa ukiangalia jamani, yani Tanganyika yetu, kwa Tanganyika tusimame kabisa tena tarehe 10 na tarehe 7 Watanganyika ni kujaa barabarani kama kumbi kumbi. Can you imagine mtu ametoka huko Zanzibar eti amekuja, yani unakuja kuwakilisha na kutunyea. We msenge, we mbwa, wewe takataka kabisa, mavya kunuka kumamako. Samia bila kumua nani John Pombe Magufuli angekuwa huko Ikulu. Hivi nyie mnajionaje mbwa kabisa hanisi nyinyi? Hilo nilichoko. Na Samia ndo kamwambia go ahead pamoja na Abdul. Wakina Sumai wakampa kichwa. Nenda, nenda ongea. Tumeshamwambia nani huyo spika wa bunge hatasimamisha. Mbona spika wa bunge kasimamisha? Kuongea vile tu angemtakiwa umwambie nenda kwenye mada iliyokuleta. Mnakumbuka kuna dada mmoja anatoa makavu sana huko, anawapaga makavu. Akitaka kuongea tu anamtoa. Mzanzibari akisimama, oh, haitaki kuongea hivyo, wanamsikiliza. Huu ni usenge wa hali ya juu. Ikulu iwe ni ya Dodoma, iwe ni ya Dar es Salaam, hakuna Mtanganyika na waambieni hata mmoja. Ikulu mnavyojua Ikulu yetu ya Tanganyika. Ikulu hakuna Mtanganyika hata mmoja mnayemjua nyi, hata mmoja. Ikulu kuanzia Dodoma mpaka Dar es Salaam pamejaa ni Wazanzibari peke yake. Na tu eti watu wanasema kwamba jeshi gani? Tuna jeshi, tuna mafia kunuka. Polisi tuna polisi wa mafia kunuka au magaidi. Ndugu zanguni, Nchimbi asionewe kabisa na mbwa takataka. Tena huyo msenge akabwe kabisa, apigwe tena, apigwe pigwe tena. Apigwe mpaka nyewe mdomoni kwa mamake. Msenge huyo. Akamatwa afile anapenda kuchezea mboo. Ehe. Sumai kumara mamako msenge wewe. Umezoea kuteka watu na kuja kuongea mambo ya Kisenge, unamwambia je kuongea mambo ya Kikuma. Wasenge nye, hamna akili kabisa. Hamna akili hata moja. Ngoja niwafalie na mwani wasenge wa baridi msio dinda kabisa nyie. Lo. Mihanisi wa mwisho nyie msiokuwa na maisha. Lo. Hamna akili wewe. Sumai kumara mamako wewe mamako. Mzanzibari unakuja unachinja Watanganyika kila siku na wateka kila siku. Wewe Abduli mbwa nyie kabisa. Mshukuru umemuua Magufuli.
Lakini mpaka leo damu ya Magufuli na Watanganyika mnaona inapowapelekesha. Kila kitu chenu kimegeuka kinyesi, wasenge baridi nyinyi. Kila mnalotengeneza limegeuka mavi kwa mama kozenu. Leo mnatoa macho, kwa nini kila kitu mnageuka? Haviendi, mnaua watu nyie, hamfai, kafiri nyie, kafiri, kafiri wa mwisho. Wakristo mnataka kuwakimbiza, mtaki Wakristo, mnataka mjazane Waislamu peke yenu, mbwanyie kabisa. Na kati sisi tunajua sasa Wakristo tunawapenda, Waislamu tunawapenda, Wapagani tunawapenda, wanaosali kila kitu, wanaosali tunawapenda. Mamako zenu mkome chini, mara mamako zenu senge baridi. Tena kama wewe msenge, ufuge kaburi la mamako, kaburi aliyekunya kunya wewe hadisi usiye linda msenge wewe.
Nakumbuka kale mama matilia yale machafu machafu. Nakumbuka yali niwekaga vyombo chini. Yalinitukana sana, yakanitukana mtandaoni, mnakumbuka? Nikaja kwa jibu tu kama mara mbili. Mimi I don't sijibu wachafu wachafu, wajinga wajinga, mara mara, wabovu wabovu. Wana bavine vya Samia. Waliwaambia kamtukane Lecho, kaja kanitukana. Baadaye Samia kaenda kuwaosha, eti kaenda kuwaosha. Kumbe kaenda kuwapaka damu za Watanganyika aliowaua tarehe 29. Sasa nasikia kuna malaya mwingine tena katafutwa. Na sasa kuna mkakuma mwingine katafutwa. Katafutwa hapo amekuja kuongea vitu ambavyo havipo kabisa. Nafikiri mtaona mitandaoni kwa vitu vinatembea tembea mtaona. Ngojeni niwaambie guys. Mimi hili ni gurudumu kubwa sana. Gurudumu ambalo limeshindwa mpaka wanatafuta kila aina ya njia. Mimi nimetafutwa Japani sana. Wamenifuata Japani, wametuma majangili wa kila design wanaowajua wao. Ambao wameenda nchi mbalimbali, wamebamaza watu huko. Wamekuja Japani hawajanipata wapi? Wametuma watu bado wapi? Sasa kuna lisenge juzi juzi wamesema naliagiza nikalitaja. Nafikiri mnakumbuka nikalitaja jina. Sasa kuna drama zinazoendelea mtandaoni, halafu nakuja DM, mwache mama,
Mwapelekeshe mama zenu waliowatoa mikunduni. Nawaambia Sumai kumara mamako, wache utekaji, msenge malaya, msenge baridi wewe. Mamako wewe Abduli, mwache usenge wenu. Na bomu lenu liko pale pale wasenge.
Muita Morogoro Magufuli, ile ilikuwa ni njama. Samia, Kikwete, Makonda, Rostam. Samia, Kikwete, Makonda, Rostam. Msisahau Makonda ndiye aliyeomba bungeni, na kipindi kile Magufuli anampenda sana Makonda, akaomba kwamba ninakuomba kwa ridhaa yangu au kwa ridhaa ya Tanganyika, si something like that, naomba umchague Samia muuaji Suluhu Hassan kuwa makamu wa mwanamke wa kwanza, kwamba hiyo itakuwekea heshima. Kumbe huku nyuma walijaribu kuongea, walijaribu kuona kwamba je, itapita. Ikipita tufanye juu chini, tumpe miaka hii miaka mitano nani John Pombe Magufuli, bila yeye kufahamu. Na kwa vile alimpenda sana Paul Makonda, alikuwa anamsikiza sana, anampenda sana, anapenda watoto wa kiume, akalizaa, akabidi akubaliane na hilo. Ila ukikumbuka kuna siku ameongea kwenye interview, nafikiri kama sikosei, alisema aliyetaka awe mkuu, awe makamu wa rais alikuwa ni nani? Yule wa Zanzibar, Mwinyi. Lakini pia walikuwa wameshamshawishi kuhusu Samia, ikabidi aseme namba 2 ilikuwa ni nani? Ni Samia Suluhu. Lakini yeye moyoni mwake wanakuambia mpaka kesho alikuwa anamtaka nani? Mwinyi. Sasa hapa mnaweza mkaona vitu vinavyochezeka hapa. Mnaweza mkaona hapa wanataka wabaki team 3, Makonda, Samia, Kikwete, Rostam ambaye atakuwa ni 4. Na ndio maana mnaona kabisa anayepigwa vita sana ni nani? Ni Nchimbi. Wanajaribu kufanya kila kitu, lakini Mtanganyika ambaye hatakuwa na akili, atataka kuingia kwenye mkenge. Ndugu zangu, mimi Wazanzibari akili zao sasa hivi ziko hapa kwenye mkono wangu. Yaani ziko hapa. Ziko hapa. Uwezi ukawa na akili timamu kabisa. Yaani mwanaharakati au mtu mwenye akili timamu ukasema
kabisa Mr. Nchimbi hutakiwi kujihuzuru.
Kwa vyovyote vile. Unajua wanani Wazanzibari wana akili sana. Ukisikia mtu anayekuambia kwamba anamwambia Nchimbi ajiuzuru au mtu ambaye ameposti ili anania Nchimbi kwamba ajiuzuru, jua huyo ni kama kichaa kwangu. Naweza nikasema ni kichaa machizi kabisa. Tena lile la Milembe. Nchimbi ni Mtanganyika ambaye amekuja kuongea ile neno ni Mzanzibari, ambaye amejiweka madarakani ni Mzanzibari. Kama nilivyowaambia ndugu zanguni, Nchimbi anatafuta sana kuuawa kwa asilimia zaidi ya 2000. Uhakika ninao, evidence zote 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 ninazo, si mnanielewa? Na wanachotaka ni Paul Makonda sorry, kuwa makamu wa rais. Paul Makonda akija kuwa makamu wa rais anataka aje afute vyama vyote. Na mnajua mtu ambaye ameandika kile pale kwamba kama huko si upande wa wananchi jiuzuru, ni usenge, ni usenge na ni upumbavu na ni upumbavu wa hali ya juu. CCM Wazanzibari ndio wamekuja kuandika pale juu kwamba kama huko upande wa wananchi jiuzuru. Wanataka Makonda akabe pale, halafu waje wafute vyama vingi. Hivi mna akili kweli timamu? Yaani mtu una akili timamu kabisa, mtu mwenye akili timamu hawezi kusema kwamba nani Nchimbi jiuzuru. Lakini wale kilanga mazero brain, mimi naangalia upande wa Chadema, wa NCCR na vyama vingine vyote. Nchimbi kuwa pale ni sosi kubwa mno. Sana sana sana. Mjue kabisa Nchimbi akisema jiuzuru, vyama vyote vinajiuzuru, vyama vyote vinafutwa. Na wameshapanga hilo. Utatoka ulao kaingia barabarani ama mnaropoka tu? Sitaki watu wawe kama viroponga au watu wawe kama kuvamia. Mimi unajua mimi na akili sana. Sio mtu wa kupelekeshwa. Nina akili kubwa mno. Ninaangalia kule, siangalii hapa. Kwamba maandamano yanakuja, jiuzuru. No, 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 no. No, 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 I don't do that. Hawa wanafikiria kwamba ndio wanataka kumua Nchimbi, mara nyingi wanamfukuzia vibaya mno. Makonda awe hapo wafute vyama vingi. Wakifuta vyama vingi, Samia anaenda mpaka miaka 30. Mpaka 2030, sorry, 2030. Makonda amekwambia kutoka pale, si ni chama kimoja, anakaa madarakani miaka 3. No, miaka 30. Anataka akae madarakani miaka 30, ndio mpango wake. Na mipango yao ipo kwa sababu gani? Angalia, wakati Magufuli amefariki, Rostam alimuita Morogoro kwenye kiwanda cha ngozi. Lile dila kuita Morogoro, yani ile disrespect ambayo huyo Mzanzibari katoka huko kaja kumletea makamu wa rais, kaja kumletea Nchimbi. Disrespect aliyokuja kumletea Mr. Nchimbi. Watanganyika tumetakiwa tusimame. Sisi hapa tunasimamaga na Chadema, mimi sio Chadema. Lakini nasimamaga muda wote 24 hours. Hata nyie Chadema mngetakiwa mkemee hili kwamba jamani, hicho sio chama chetu, lakini kwa hicho kwa Watanganyika hapana. Mngetakiwa msimame mkemee kabisa, tena kwa nguvu zote. Nchimbi hajawahi kusema vibaya kuhusu vyama vingine vya siasa. Amekuwa akisema kabisa kwamba sipendezwi na magomvi magomvi na kashfa kashfa na hizi chokoro chokoro sizipendi. Hajawahi kuambia kwamba njoeni kwangu, njoeni huku, njoeni huku, hapana. Anakuambia kabisa sipendi, sijui CCM, sijui Chadema, mpaka siku alikuwa ni nani yule? Walikuwa wamesema sijui kamua mtu, sijui nani kwenye nani ya Chadema. Alisema huyo mtu mwenyewe jamani, panya tu. Panya tu akimpitia miguuni tu anakimbia, yani panya tu yule. Mtisheni na panya mtaona. Ili lingetakiwa likemewe kwa nguvu zote. Hizi dharau na
Nimeacha kazi zangu zote kwa ajili ya hawa mbwa.
Kazi zangu zote kwa ajili ya hawa mbwa. Siwaachi kumara mamako zenu Samia kumamako mara mbovu. Lazima Ikulu utoke kumamako saba saba jamani, kinaingia hewani.
Jamani, simesikia yule malaya mbovu yuko nani? Yuko Russia. Na Choko Abduli yuko Russia. Na Choko mwingine wako Russia. Si mnanielewa? Machoko yote yako Russia. Nasikia kule mwenzangu jana amefirwa hatari. Abduli kapata danga. Si mnajua ile nilifirwaje? Samia ndio hivyo tena, maskini ya Mungu amepiga miti na ndomo. Piga miti na ndomo. Hello. Kujeni, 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 kujeni jamani. Samia anasikia katombwa na kufilishwa jana. Tombwa na kufilishwa nakwambia. Nasikia sasa hivi ni mseko mseko usiku kaka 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 kaka. Sijui mnanielewa? Simona li Abduli liko kule. Picha mmeziona. Hamjaziona picha? Abduli kapata mabwana wa Kirasia. Piga pumbu za katari kufunue. Yaani mama anatombwa, mtoto anafirwa. Si mnanielewa? Nali Sumai liko. Sumai mwenyewe yuko Russia. Sasa ni furu mifurumbisho, ni firumbisho wa kwenda mbele, ni mifurumbisho. Jamani. Mimi ndio Rachel Dangwa, sifanyi watu wanalala, bwana, watu hawalali kwa ajili yangu. Peji zingine bila kuniposti mimi zitafuatiliwaje kwa mfano? Mwanaharakati OG zitafuatiliwaje kwa mfano? Jamani, tuendeleeni kusema tarehe 7 mwezi wa 7 maandamano ni nchi nzima. Kuanzia mama mwenye mimba, mtoto tumboni lazima adai haki yake kwa hawa wauaji. Mnaweza kuona yanayoendelea ndugu zangu wa Tanganyika. Mnaweza mkaona yanayoendelea ndugu zangu wa Tanganyika. Sio ya kuficha, kila mtu anaona, hata mtoto yuko tumboni. Hawezi kukaa kwa amani hii serikali ambayo imejiweka madarakani. Watu wanaopigania hii serikali kwamba ikae madarakani ndio wanaopata faida zao, wanajua wanapata kitu gani. Wanalipwa, sisi hata tulipata 100. Wanalipwa, ndivyo ilivyo.
Nimesema inawakojoza. Wamekimbilia kule kwa Puti kunyonya mbona mapumbu kuda deki. Marekani kiboko. Umeona yule alijifanya kwamba sijui ni rais mavi wa kunuka, akajifanya mbabe kwa wananchi. Walifika walimnyanyua kama vile shetani. Sasa hivi shetani lisamia, liuaji, litekaji na liabduli, lisumai na haya machoko wenzie inayopewa 2000 3000 itanyoka mbona? Itanyoka. Wameenda na kuambia wanalia puti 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 baba baba, wana lamba lamba mkundi lamba rrrr. Wamewalisha mdomo ndio rrrr, wanakunywa. Oh, sawa sawa, ni tamu, ni mavi matamu sawa, yananuka hapana. Hadi mavi ya puti wanakula. Samia, umekula mpaka mavi ya puti kumara mamako, mara mchafu mamako. Una mbele wala nyuma, shetani wewe, una hata mbele na nyuma. Ibilisi wewe, una swaga kumamako. Mara mle kinembe kilichokutepeta, cheki toto shape. Rachel Dangwa kumamake kiboko yenu. Na bado nawapelekesha. Mbona mtahaha? Bado amjahaha. Yaani mtazunguka Tanzania nzima rrrr, kwa ajili yangu. Rrrr. Mimi ndo kiboko bwana, sikwambie mtu. Unaona unapohaha eh? Hii ndio kiboko ya serikali ya wanaharamu. Nawaambieni ukweli. Mtake mstake, Ikulu lazima mtoke. Yaani mtake msitake, Watanganyika, wekeni 200 vyenu 300. Ikulu hawakuma, lazima watoke. Niliwaambia makazi ya Samia kashaomba Dubai. Mmeona amekimbilia Russia. Anaona Dubai pale wana vyombo vya kumlinda. Kaunda kidogo Russia. Wewe unachezea na Russia. Yeye unakimbia Russia. Mimi marafiki zangu baadhi hapa ni wa Russia. Wamecheka, wanakuambia yule tu analangaliwa hivi kama takataka wa Russia, hakuna chochote. Wewe fikiria mtu miaka yote hiyo 60 na kitu kama 62. Si 62, sijui kama atazaliwa mwaka gani. Ameamua kwenda kulamba matako ya Puti. Kumlamba mapumbu yote matako, kulamba kunyewa mdomoni. Samia kumara mamako, kwa Makonda kumara mamako zenu. Wewe Kikwete kumara baba yako wewe Salima Kikwete. Wewe Liziwani.
Kumara mamako nani Sumai. Michezo na kiboya, niko hewani kwenye 18. Mnanijua, mnanisikia. Mziki wangu hauzimwi. Samia unanijua, mziki wangu hauzimwi kwa vyovyote, kwa lolote, kwa chochote. Kumara mamako zenu mbwa nyinyi. Na bado nina nyinyi na Tanzania lazima mkimbie mbwa nyinyi.
Genge la Samia halilali, nalitetemesha, nalinyenyemesha. Michoko yote, mimavikunuka, misagaji yote, kuda deki italalaje kwa mfano? Na wakati ile Rachel Dangwa Sterling niko hapa mkombo wa taifa. Eh? Unaona navyo tapatapa? Na watapatapatisha hatari. Tapatapatisha kuda deki. Ikulu lazima itoke. Hamwezi mkaua Watanganyika nikawaangalia hivi. Mimi nimeacha kazi zangu zote kwa ajili ya Watanganyika na sio kwa ajili ya mtu mmoja au watu wawili au watu watatu au watu watano. Nimeacha kazi zangu zote kwa ajili ya Watanganyika milioni zaidi ya 60. Mnanielewa? Sasa basi, ukiona nimeacha kazi kwa ajili ya watu milioni zaidi ya 60, mtaona mipovu. Nimewashika. Yaani shingo lile halitoki, yani alipo nimewashika. Michoko inaweweseka nakwambia. Misagaji inaweweseka nakwambia. Inaruka huku na huku. Samia wewe na wasenge wenzio, lazima Ikulu utoke. Narudia tena. Ni lazima na sio ombi. Wewe na machoko wenzio lazima Ikulu utoke, utake usitake, kwa fimbo, kwa viboko, kwa vinyongorokoto, kwa vovote, lazima. Na lazima nchi uikimbie. Nasema lazima nchi uikimbie. Mimi ndio mkuu wa Tanganyika One. Tanganyika bwana ni Watanganyika. Yaani unawezaje kutoka vichochoroni huko Zanzibar na wasenge wenzio unakuja kutendesha sisi Watanganyika? Umetulia ndugu zetu. Tena umeanza kwa rais wetu John Pombe Magufuli. Ukaja kwa Watanganyika, miaka hii umeua, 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 umeua. Ukavunja, ukavuka mipaka. Ukavuka mipaka. Sasa basi, I said, I said, I said. Lazima Tanganyika ukimbie na lazima kiti hicho uondoke. Chokochoko mnazozitafuta mnazitafuta ninyi kwa kuwaua Watanganyika. Na msisahau tarehe 7 mwezi wa 7. Tarehe 7 mwezi wa 7 Watanganyika ni lele lele mwamwa mwamwa. Tarehe 7 mwezi wa 7 Watanganyika ni wako barabarani, tuko barabarani wote. Mwenye kubeba shoka, mwenye kubeba jiwe, mwenye kubeba dumu, mwenye kubeba chochote, mwenye kubeba hiki, mwenye kubeba hiki. Mmeua sana Watanganyika mpaka mnadiliki Sumai kukata vichwa vya Watanganyika. Wewe Mafele, wewe George Bagemu, nao wasenge wenzio. Bwana, hii namba nyingine. Hii line ni 100 Pro Max. 100 Pro Max. Hii line ni moja, haigawanyiki. Halafu mjue kabisa nyota yangu ni Lion. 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 Hii nyota yangu Simba. Sijui nyewe wenye manyota magadi Samia kumara mama yako nitakubamanza na Watanganyika. Wekeni visenti vyenu. Rachel Dangwa nimeshawaambia wekeni visenti vyenu. Yes. Niko hapa as a Sterling. Wanaharakati wote, wanaharakati wote, msibabaishwe na like na comment za peji zozote zile. Tunafuatiliwa na Tanganyika nzima. Uwe na like moja, uwe na comment moja, uwe usiwe na comment, uwe na like 2000, mjue mnafuatiliwa na watu zaidi ya milioni 60. Kwa hiyo asije mtu yote akawadanganya kwamba unajua kama una like, unajua kama una comment. Mimi Ngojeni niwaambieni Watanganyika, nimeblokiwa akaunti 126. Hakuna toka mitandao imeumbwa na mbingu imeumbwa, mimi ndo mtu wa kwanza kublokiwa akaunti zangu 126. Mjue ukubwa nilionao na jinsi ambavyo ninawaendesha waviranga, jinsi ambavyo namuendesha Samia kama gari bovu. Ukija wakina Pomakonda, Wasenge Baridi, wakina Smai, si wakina nani hawa, wakina Jakaya, wakina Ridhiwani, wakina Mchengerwa, mavya kunuka hawa, wakina nani Chalamila, hawana hamu na mimi. Wamejaribu, wanajaribu kila njia wanazoziweza, wametuma kila takataka Japani. Hii namba bwana, hii namba nyingine, hii ni namba moja bwana, igawanyike. Hii ni 100 Pro Max, yani ni 1 to 100. Ambacho naweza nikamwambia tu kwanza, poleni. Poleni nyie virandage mliojiweka madarakani. Kitu ambacho naweza nikamwambia Watanganyika, wekeni vi 200 vi 300. Na kile kitu ambacho naweza nikamwambia, msihadaike na mtu yoyote ama kilanga yoyote anaweza kuja kuambia kwamba unajua kama huna like, huna comment, na unaga hawa nani hawa wachekeshaji, yani wanatambiana kwa like na comment. What? Kwa mfano kama sisi wanaharakati, watu sasa hivi wanaogopa ku nini? Kulike, kucomment, kufanya nini, kufanya vitu gani? Mimi nimepoteza account nimewaambia 126. Lakini iwe na mtu mwingine anaona like kama 10K, 20K, 100K, hatuko kwa ajili ya like. Hatupo kwa ajili ya like wala comment wala followers. Tupo kwa ajili ya taifa. Hawa wauaji na watekaji kuwanyonga, kuwanyongelea mbali na kuwatoa kwa lazima. Hivyo vitu vingine havituhusu. Kwa hiyo mwache kwa mnatoka toka povu je upande wa pili kule. Mtukome kama mlivyokoma matiti ya mama zenu. Like na comment haikomboi taifa. Asikwambie mtu. Mlichodangwa ni jiwe lingine. Wanajaribu kulinani lakini niko kule juu. Niko juu kuliko mtu yote mnavyodhania. Sasa basi, Samia kumamako lazima uondoke, utake usitake. La kwako hilo. Ambaye amemsema Nchimbi yuko Russia. Yaani baada ya kumsema Nchimbi kapata nafasi ya kwenda na Samia Russia. Si niliwaambia Watanganyika lazima tuwe makini. Nchimbi ni mtu wa kusimama naye kipindi hiki, hakuna kuachia ngazi. Jino jino, jiwe jiwe. Kaa hapo hapo, hakuna kutoka. Mnaona waliokaa hapa wote ni Wazanzibari. Hawa wote ambao wameenda Russia wote ni Wazenji. Au hiki yani huu mstari unaona 1 2 3 4 5. Hawa watano wote ni Wazanzibari. Alafu amesema Nchimbi sema kwamba jiuzuru, mna akili kweli timamu? Mna akili zinawatosha kweli? Nchimbi hakuna kujiuzuru, kaa hapo hapo. Chadema iwe ni nini, tukae kwa kitu kimoja. Nchimbi hakuna kujiuzuru, kaa hapo hapo. Wanataka Nchimbi ajiuzuru ni Mtanganyika, halafu wamweke nani? Sio Makonda. Makonda ndio yuko nao sasa. Kikwete ndio yuko nao sasa. Genge la wauaji na watekaji. We niambie. Na bado Makonda amepanga kuja kufuta vyama vyote. Nani kasema? Na kwanza kitu kingine nataka niwaulize kwanza swali hawa makili. Nani amewambia kwamba Nchimbi anataka urais? Kwamba urais anautaka. Na kwa nini muunganize atoke? Watanganyika mjue hapa kuna kitu kinachezwa. Nchi itauzika kwa wata. Nakwambia tutashangaa tumefukuzwa Tanganyika, tunaambiwa tukakae kwenye kisiwa kidogo nani Zanzibar. Wazanzibari wachache, kila mtu ajiweka anakotaka mkoa wake. Maana wanaenea kila mtu na mkoa wake. Hakuna kupapasa macho. Mr. Nchimbi hapo hapo, hakuna kutoka, hakuna kutoka mheshimiwa, hakuna. Mheshimiwa, hakuna kutoka.
Yule mseki simewaambia huyu hapa. Nimewaambia Samia ndio kamwambia huyu hapa. Naona hata mwenzake mwenyewe Mzanzibari mwenzake hamwamini. Yaani wewe kwani umemwita Nchimbi kweli nani yudo? Unaona huyu hapa. Aliyemtukana nani? Aliyemsema nani Nchimbi? Yuko Russia. Au hapa. Hao hapo. Kumtukana tu tayari kapandishwa ndege na Samia. Wameenda wanaongea kwenye asikia kwenye ndege wanacheka wanafanyibizana mimi kama nini. Huyu hapo na Abdul Sumai yuko huko. Si mnanielewa? Mnaweza mkaona vitu gani wanavyovicheza hapa. Wewe mtu ulishaona ona wapi? Unasimama bungeni kabisa toka mwanzo umeongea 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 na ameongea na speech yake aliyoongea kule nani kwenye msiba. Magufuli lazima tumuongee kwa sababu hakuna mwenye kuacha kumwongea Magufuli. Baba amepigania Tanganyika kwa muda wa miaka 5. Maendeleo aliyoonyesha kwa Tanzania. Samia ameonyesha nini? Zaidi ya kuchukua rasilimali zote za Tanganyika zote na kuwapa wa Dubai, Waarabu na kuwapelekea sasa hivi wa Russia na vitu vingine. Watanganyika amkeni na mjitambue. Hawa Wazanzibari wanaokuja kumshambulia Mtanganyika mwenzetu, uwe unapenda CCM, mimi sio CCM, yule ni yeye. Mimi sio Chadema. Mtu akienda kushambulia Chadema mimi nawapa. Nimesikia nimeongea kuhusu Chadema, mimi sio Chadema. Mimi sio CCM. Lakini leo hii Nchimbi as Nchimbi hatujasema upende kile chama. Nchimbi ni Mtanganyika mwenzetu, kumdisrespect haiwezekani. Lazima tusimame naye. Nchimbi hakuna kuachia ngazi. Kwa sababu kama nilivyowaambia, wanataka Nchimbi aachie ngazi. Na ndio maana ametaka kumua mara nyingi anakimbia kimbia mishale. Akiachia ngazi hiyo hiyo nafasi anachukua Paul Makonda. Na Paul Makonda ninawaambia tena, anataka afute vyama vingi, vyama vyote kibakie chama hiki. Yaani yeye amepanga anataka afute vyama vyote. Sasa je, akifuta vyama vyote, wewe ndugu zangu, nyie ndugu zangu Chadema, nyie NCCR, nyie ambao hamna vyama, je itakuwaje? Na amekwambia dakika ya miaka 30 madarakani. Una miaka mingapi ndugu yangu hapo ulipo? Mimi na miaka mingapi? Na miaka 13. Haya, miaka 30. Sitakuwa na miaka 33. Baada ya miaka 33, baada hapo hapa katikati patakuja nani? Kama nilivyosema watapeana. Wakina Sumai wenyewe wameshaidiwa vyeo na ndio wauaji. Hawa wakina George Bagemu wauaji wote wanakuambia kishaingia pale. Wale tunaosema wauaji wote wanapandishwa vyeo. Polisi wakubwa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakuu si wa vitu gani, wa vitu gani. Hawa wauaji wote mnaowajua nyie. Vyeo madarakani wanakaa miaka 30. Na bado hapo watapeana tena vyeo baada ya miaka 30. Ndugu zangu ni hapo vipi? Utamtaka Nchimbi ajiuzuru atoke kwenye hicho cheo? Nchimbi kaa hapo hapo. Mimi na akili zangu timamu, lakini bogus. Bogus ataweza kuongea hivyo mwenye ambaye ni kichwa zero brain. Lakini mwenye IQ na kuangalia miaka 5 10 ijayo na kuangalia miaka hivi vyama vyote visifutwe, ambacho mnakitetea hicho chote Chadema tunachokitetea kwamba kimefutiliwa mbali. Futa, futilia mbali. Hata mwenda mahakamani, mahakamani ile ni kwa mtasugua miguu, hakuna vyama kufunguliwa. Nani kasema? Nchimbi kaa hapo hapo baba. Lazimishe maji kupanda mlima. You never. Samia, usinilazimishe nikakupanda hapo hapo nikakupandia hapo kwa puti. Nikaja nikakuchomoa msebo msebo. Maana mimi siangalii sura wala nyanya. Kenge mweusi kabisa wewe. Matapishi maharisho huna hata aibu. Makamasi mjinga yuko mamako. Toka Ikulu na acha kuwaua Watanganyika. Watanganyika tarehe 7 mwezi wa 7. Rrr. Mwenye chochote abebe mkononi. Mwenye chochote abebe mkononi. Si mnanisikia?
Mwenye anything beba. Samia ameondoka na machoko zake wote, mpaka yule aliyemtukana Mheshimiwa Mr. Nchimbi kwenye bunge letu. Yaani katoka Zanzibar, yaani chokwana Watanganyika mpate. Ndio maana naambieni hivi, Wazanzibar ni wachache. Ni wachache. Lakini kuna mada anaweza kuileta Watanganyika wote mkalikalia. Yaani mkaenda upande wao, mkajisahau kama nyinyi ni Watanganyika, mnazidi kuchotwa akili. Watanganyika msipoteze akili zenu. Msiwe viazi vya kuchoma vilivyooza. Kuweni pilau kuku, kuweni mtoli, kuweni nyama choma na ugali na kachumbari pembeni. Msiwe kama matapishi kama wazazi.
Samia kaenda kumlamba lolo puti, kaenda kulala govi la buti, kaenda kulilamba, kumbembeleza, kumpigia magoti, jamani tusaidie, tusaidie, tunakuja kuuawa. Unachezea Marekani nini wewe? Unachezea dunia imesimama. Lazima takimbia huko sehemu zingine zingine, mpaka kimbie China, wakimbie huko Russia. Marekani, Ulaya zote zimekataa. Kwa hiyo anatafuta sehemu gani akaenda kujamba mapumba, alambe mapumba, alambe mboa, alambe nini, afirwa jizo madole mkunduni, asaidiwe. Yaani mpaka ile kwa labo, umeona mpaka nani Abdul? Abdul amekubali kutoka Matako. Matako anafiranaga na Sumai. Kauli imekaa hivi. Yeye unaona kabisa lijangili hili liuaji linawaza likauwe Watanganyika. Haya mauaji haya lazima tuwapige spana amfai. Jamani, tarehe 7 mwezi wa 7 Watanganyika wote ni barabarani. Tarehe 7 mwezi wa 7 Watanganyika wote ni barabarani. Habakishi mtu, hatumbakishi mtu, wote ni barabarani. Tarehe 7 za mwezi wa 7. Si mnanielewa? Habakishwi mtu. Wote ni mbangu mbangu, njia njia, mbangu mbangu. Si mnanielewa? Habakishwi mtu tarehe 7. Wote ni barabarani kwa ajili ya kutetea haki yako wewe, ya mtoto, ya future watoto wako na wajukuu wako. Samia huyu muuaji ambaye anatoka huko anakimbia na watoto wake, mnaona? Kakimbia ndani ile Isenge ni choko ya Abduli nani Russia. Wako pale. Yale yote mauaji yamekaa pale. Umeona amevokaa? Yanatoa macho kama mijusi aliyebanwa milango, unaona ilivyosimama? Sura mbovu linafirwa choko senge loli Abduli na mama yake. Limalali chafu. Hatutaki uchafu Ikulu, mtoke Ikulu, mtake mstake. Mabomu yenu yako pale pale. Mabomu yenu yako pale pale wasengenye. Naona kuna choko mmoja anapita analipwa yule msenge. Yule msenge analipwa kwa ajili ya kufirwa na kutombwa. Huyo Sumai analipwa kwa ajili ya kufirwa na kutombwa. Sasa basi na wachola hivi. Mimi ndo Rachel Dangwa mwenyewe, mwingine photocopy ndiyo maana yake. Ni kuna sumu ambayo leo huyo Sumai anapeleka kwenye gereza la Lissu. Tafadhalini sana ndugu zangu wa Tanganyika. Naombeni paze hilo sauti ndugu zanguni. Hatujui na sijui ni sumu ya design gani ambayo anapeleka leo. Leo Ijumaa Sumai anaenda kwenye gereza la Lissu. Kuna sumu kapewa na kina Samia apeleke, ndio maana amejifanya wako kule, alafu Sumai ndio akumtumatuma kama vile kitu kibaya. Na kama unajua Makonda yuko hapa, ndiye amesimamia mlengero wote. Sumai, acha hizo tabia chafu sana. Samia, mnajiletea shida ambazo hamkutakiwa kujiletea. Hilo ni balaa lingine. Hamwezi mkapeleka sumu kwenye gereza la Lissu. Leo Sumai anapeleka jamani gerezani. Naombeni mumposti sana nani Sumai kwenye peji zenu. Free Tundu Lissu. Tafadhalini. Mumwacheni Lissu. Kwa nini apeleke hizo sumu leo Ijumaa? Leo tarehe 5. Kesho Jumamosi tarehe 6. Tarehe 7 Jumatatu, tarehe 4, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, 10, Tafadhalini sana. Amepona chupuchupu Mr. Lissu, sumu aliyoweka kwenye matunda na aliipeleka pia ni Sumai. Leo anaenda tupeleka sumu nyingine, hatujui ni sumu ile ile ama umetafuta sumu kali zaidi. Ndugu wa Tanganyika, naombeni jamani, dada Maria Helda, tafadhalini muongelee ili swala. Kakaruge, tafadhali sana Freedom, muongelee ili swala. Maana kwa Tanzania sasa hivi saa 12 naona, nafikiri saa 12 asubuhi. Saa 12 dakika 27, sababu sasa hivi saa 6 dakika 7 na dakika 27, saa 6 mchana kwa Japan. Ndugu wa Tanganyika, mwacheni Lissu. Wa Tanganyika, mnaweza mkaona kuna msenge mmoja na post vitu kuhusu wanaharakati. Katoka kwangu sasa hivi kamposti Maria Sarungi. Huyo msenge anatumiwa na kina Paul Makonda. Paul Makonda pamoja na kina Abdul. Wakina Sumai ndo anamlipa kwamba kuchafua wanaharakati. Mwanaharakati yoyote usivunjike moyo huyo choko akikuposti au akiposti, kwa sababu yeye anakuambia anatengeneza content. Si mnaelewa? Kutengeneza content kuwachafua. Na yeye ndo spy wao. Spy choko. Huyo spy choko anatengeneza tengeneza vitu, ametoka kwangu sasa hivi, amepost post anavyopost, kaenda kupost Maria Sarungi. Kwa hiyo muwe makini sana. Yaani msitoke kwenye leli. Wanaharakati msonge mbele bila kuangalia nyuma. Na msimwangalie mbwa yote usoni. Yeye analipwa. Analipwa na kina Sumai na Paul Makonda ndio wanaomlipa. Au akina Mwigulu, akina Mchengerwa ndio wanaomlipa. Sasa sijui naye anatafuta maskini mkuu wa wilaya au mkuu wa wilaya wa mkoa au anatafuta udiwani, I don't know. Who knows? Unajua kwenye dunia kila mtu ana malengo yake anayotaka yeye. Kwa hiyo ambacho ningewaambia wanaharakati, pigieni kule kule, yani pigieni zile za kichwa, bila kusahau tarehe 7 mwezi wa 7, yani next month. Next month ni maandamano ya Tanganyika nzima kupinga utekaji, kupinga mauaji, kupigwa, kukatwa vichwa na free Tundu Lissu, free Polepole, free Mdude, free Soka. Hawa watu ni washenzi. Wakisha kushindwa wanajaribu kutumia mbinu wanazozijua wao, tena ambazo ni za kifake. Wanatumia AI, wanatumia kuzungusha vyovyote, wanajaribu. Msivunjike moyo, endeleeni kupigia Ikulu, yani endeleeni kupaza sauti bila kusikiza chochote. Ziba masikio, vaa miwani, endelea kupeleka msebo msebo. It means dawa zinawaingia usiku na mchana, wapenzi wangu. Sijui na mnanielewa. Nawapendeni sana. Mimi ni Rachel Dangwa, as Rachel Dangwa. Nawapenda sana guys, so much. I was in supermarket, yes, with my shit in my head. I'm just saying I'm go back home. Nawapendeni sana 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 wapenzi wangu. Dawa zimewaingia na zinaendelea kuingia. Nikiwaambia kwamba ushindi ni asilimia 99.9, au niwaambie 90 tuwe 10, 90, I mean it. Ushindi ni asilimia 90. Mimi nawapendeni sana sana sana. Maria dadangu, endelea kupeleka moto fire fire sana kudadeki. Luge my bro, my brother, endelea kupigilia kule kule. Jemo, endelea kupigilia kule kule kiaina. Sawa penzi wangu. Bila kusahau Uhuru, my little sister, pigilia moto kisawa sawa. Yes. Bila kusahau my bro, brother Freedom. Yes, let's go guys. Iwa kipenzi changu, tuendelee kuwapelekea moto sana sana sana. Kwa kweli wameloa. Damu za Watanganyika hatuwezi kuziacha ziende hivi hivi. Lazima waonyeshe makaburi ya hawa watoto waliowazika. Lazima waonyeshe, watake wasitake. Kwa hiyo ndugu zangu, huyo choko mkae mnamjua kabisa, muwe makini naye sana. Ni spy wa hawa wasenge wanamtumia. Muwe makini mno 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 mno. Akikaa ni kama vile ambavyo nilikuwa nimwambia, unakumbuka zamani niliwaambiaga kuhusu Sumai alikuwa anazurura zurura hivyo hivyo kama mbwa. Kama mbwa. Nikawaambia the day of the end mmejionea wenyewe, ndio huyu Choko alivyo. Kwa sababu watu hawajamjua, ndiye wanayemtumia. Anaingia huko, anaingia huko, anaongea na wewe, anakuchomea, anachomea watu wengi sana. Ukija tena ni kama Mwandamo. Mwandamo bado watu hawajamjua, lakini Mwandamo bonge la snake. Amechomea watu wengi sana jamani. Kwa hiyo naombeni muwe makini sana. Hakuna mtu asiyejua hata moja. Leo unakuja kumtetea nani? Mafele. Hivi unakuwa una akili kweli timamu? Kwa sababu yuko kwenye kikosi chao na yeye kazi yake ni kuwachoma watu. Huyo Mwandamo, kuweni makini. Ninaongea yatatokea, mtakuja tena kusema Lecho alisema. Sio nilisema. Msije kuja kulila hizi, ishakuwa too late. Kuweni makini sana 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 sana. Na hata Sauza anaangalia wale watu ambao hawapendi serikali, anawachomea, anawachomea huyu. Na kwa hiyo naombeni muwe makini wapenzi wangu. Haya machoko sio dinda haya, mpaka kuingiza dole la mkundu. Tafadhalini msiwape nafasi. Asanteni. Free Polepole. Polepole pia pale Kigamboni jamani, mumwachie Polepole. Polepole yuko hapo Kigamboni, kambi ya jeshi. Wewe Paul Makonda kumamako, wewe ndio unasimamia wewe yote majanga yote hapo. Muachie Polepole hapo kwenye kambi ya jeshi hapo Kigamboni. Umwachie. Toka ameendelea kumshika, mmepata faida gani? Au mmepata kitu gani? Na wauliza nyie, Samia, wewe nani? Kikwete, Ridhiwani, wewe Mchengerwa, Msigwa, toka mmemkamata Polepole na mmemteka mkaweka kwa Kigamboni, mmepata faida gani? Mumwacheni Polepole wasenge nyie.